Aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, ameshakwisha kutimukia katika klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri na ndiyo mshambuliaji wao mpya. Lakini Fiston Kalala Mayele katika maneno ambayo amewahi kuyazungumza akiweza kuiaga klabu ya Dar es Salaam Young Africans, maneno haya yameweza kuwapa faraja sana mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia yeye mwenyewe akizungumza kwa upana kabisa amesema ya kwamba, na nukuu, "Yanga ni nyumbani, nitarudi tena siku moja. Yanga itabaki milele na itazidi kubeba makombe. Hata sisi tumekuta Yanga ishabeba mataji 27, sisi tumeongeza mawili tu na wengine wataongeza zaidi." Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo Fiston Kalala Mayele ameweza kuyazungumza dakika za mwisho kwamba Yanga ni nyumbani, lakini pia Yanga ni klabu kubwa, itaendelea kubeba mataji kwa sababu hata yeye mwenyewe Fiston ameweza kuikuta klabu ya Dar es Salaam Young Africans tayari ina mataji yake 27. Yeye pamoja na wenzake wameweza kuongeza mataji mawili, hivyo watakaokuja wengine pia wataweza kuongeza kadri wawezavyo. Hayo ni maneno ya Fiston Kalala Mayele akiweza kuelezea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na ikumbukwe tu ya kwamba ameahidi ya kwamba Yanga ni nyumbani na ataweza kurejea. Kwa hivyo ipo siku Fiston Kalala Mayele ataweza kurejea nyumbani na pengine akaweza kupokelewa vizuri kweli kweli, kwa sababu ameweza kuondoka vizuri katika klabu ya Yanga. Na ikumbukwe tu kwamba Fiston amekuwa katika orodha ya wachezaji ambao wamefanya vizuri katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na yupo katika listi ya wachezaji ambao watakumbukwa sana katika klabu ya Yanga. Hayo ndiyo maneno ambayo aliweza kuyazungumza Fiston Kalala Mayele. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukizungumza Fiston Kalala Mayele. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.